Mimi naitwa Kipi Warioba, mkuu wa wilaya ya Moshi, na kama mlivyoniuliza, Mzee Reginald Abraham Mengi, kifo chake kimestua na kimegusa watu wengi. Hata sisi kwa maana ya wakazi wa Moshi tumeshuhudia na wakazi wa maeneo mengine mbalimbali wameguswa na kifo cha Mzee Mengi. Ni mtu ambaye maisha yake yamegusa maisha ya watu wengi kwa namna mbalimbali. Ukizungumzia sekta ya viwanda, Mzee Mengi ni mtu ambaye alikuwa amejijenga kwa muda mrefu kwa mafanikio maeneo mbalimbali. Kwa ameajiri watu wengi, kuzalisha bidhaa mbalimbali kwenye viwanda vyake. Ni mtu anayefahamika na amekuwa na mafanikio makubwa kwenye eneo hilo. Ukigusa sekta ya habari, imezungumzwa sana, kwa namiliki televisheni ITV, vyombo kadhaa kama redio na magazeti. Kwa ni mtu ambaye pia kuhusika kwake kwenye sekta hiyo kumegusa maisha ya watu wengi, imehabarisha watu wengi mambo ya kitaifa na kimataifa. Yapo maeneo ambayo wale walioshiriki kwenye vyombo vyake wamepata nafasi ya kujengea majadiliano na masuala kadhaa ya kitaifa. Kwa mfano makundi ya wahitaji maalum, wanawake. Wametumia sana vyombo hivi vya habari kupeleka habari kwenye hayo makundi na kupeleka taarifa za matukio ama mahitaji fulani fulani. Kwa hiyo ni mtu amewafikia watu wengi sana ndani ya nchi yetu ya Tanzania na nchi jirani. Kwa hiyo kifo chake kimewagusa watu wengi kwa namna moja ama nyingine. Binafsi ni mtu niliyemfahamu na kumheshimu sana. Kwa hiyo mimi pia nimeguswa na msiba wa Mzee Mengi. Sema neno lolote, na tutashiriki Machame mazishi siku ya Alhamis, na kwa sasa tunajiandaa kupokea wageni wengi watakaokuja kushiriki mazishi hayo. Wengi watafikia hapa Moshi, na tumeandaa sehemu kadhaa na masuala mengine ya kupokea ugeni huo. Kwa hiyo tutashiriki mpaka mwisho. Asante sana.
Labda kupitia mambo aliyofanya Mengi, vijana unawaambiaje? Unawaasa vijana katika engo ipi?
Kwa vijana, kwa kundi la vijana ni kujifunza. Yako mambo mengi ambayo tunaweza kujifunza kwenye taarifa zinazoonyesha maisha ya Mzee Mengi, jitihada zake, misukumo yake, toka alipoanza ujenzi wa biashara zake mbalimbali. Na siku za karibuni alitoa kitabu ambacho amekiandika yeye mwenyewe, kinaelezea historia ya maisha yake, ni uthibitisho kwa jinsi alivyotoka katika familia ya kawaida, kupitia mahangaiko ya kawaida, kwenda shule kwa changamoto za kawaida kabisa, changamoto za kipato, za chakula, za umbali wa shule na mengine. Akapambana na hali hiyo, akapambana na yaliyomzunguka, akafanikiwa kwenye elimu, akaenda kusoma mpaka nje, soma vizuri, akafanya kazi sehemu kadhaa kabla ya kuamua kwamba sasa anakwenda kufungua na kusimamia biashara zake. Sasa zipo hadithi mbalimbali, lakini kama nilivyosema kuna hicho kitabu na taarifa sehemu kadhaa zinazoonyesha mapitio hayo. Kwa hiyo ni sehemu ya kujifunza, sehemu ambayo mtu anaweza kujifunza, ukajitia moyo, kujisimamia kwamba msukumo wako, jitihada zako, ushiriki wako unaweza kukufikisha sehemu yoyote ambayo ungependa kufikia katika maisha. Lakini pia mchango wake katika jamii, makundi ndiyo yataja hapo awali, ambayo tulimuona anajitolea sana. Ameshiriki kwenye ujenzi Makanisa, misikiti, shule mbalimbali, shule za watoto wenye mahitaji maalum, shule za wasichana katika kanda yetu ya kaskazini, kienda mpaka maeneo ya jamii ya wafugaji. Amejenga shule kubwa sana huko kwa ajili ya watoto wasichana za bweni ili waweze kupata elimu. Lakini yako maeneo mengine ambayo pia alikuwa akiombwa misaada anachangia. Kwa mkoa wetu na kwa wilaya yetu, mazingira, alijihusisha sana na upandaji wa miti akitumia makampuni yake mbalimbali, lakini akishirikiana na watu mbalimbali. Taarifa zetu zinaonyeshwa miti zaidi ya milioni 24 kupandwa katika mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo ni mtu ambaye kama nilivyosema amegusa na kufikia watu wengi kwa shughuli ambazo amezifanya, amezisimamia ama ameziasisi. Tutarajie wengi kujifunza kutokana na safari yake hiyo ya maisha ili kujiongezea nguvu ya ushiriki wa shughuli za maendeleo, moyo wa kujitolea na ujenzi wa taifa letu la Tanzania.